So, kuna onyo hapa ambalo limeweza kutolewa na afisa wa polisi kuhusiana na mpango mzima huno wa maandamano na mpango mzima huno ambao ni wa vile ambavyo maandamano yanashawishiwa kwenye mitandao ya kijamii nchini Tanzania hapa, na tumsikilize mwanzo.
Na wazazi mlioko vijijini na tusikiliza na unayosikia, mpigie na mwenzako aliyoko jirani, aliyoko kijijini, mwambie jeshi la polisi linakushauri hivi, kama una mtoto wako yuko mjini anafanya shughuli yoyote ile, iwe ni kuli, iwe ni winga, iwe ni machinga. Na nimesema vurugu ikitokea hutaona machinga Kariakoo, kwa sababu utaweza kutoka, ni vurugu zimeingia. Mpigie simu mwanao aliyoko mahali popote, aliyoko ofisini, hata kama ameshaota ndevu na mvi na ameshaingia umri wa mtu mzima, mwambie mwanangu, tumia mitandao ya kijamii vizuri. Nataka nikuje nikutembelee, nione wajukuu, nikuone ukiwa salama, sitaki nije nikutembelee mage.
So baada ya kumsikia na kumsikiliza huyu afisa wa polisi ambaye alikuwa anaonya wazazi dhidi ya watoto wao ili waweze kuwaongelesha na kuwapa ushauri ili waweze kujiepusha na vitu ambavyo sio sahihi kuvifanya kwenye mitandao, ambapo vitu hivi ni ikiwemo matusi ama kutukana serikali, ama vitu hivi ni ikiwemo kushawishi wenzako ama kushawishi wengine ili waweze kujitokeza kwa maandamano ile tarehe 29 ambapo watu watakuwa wanaenda kupiga kura, na wengine ambao wako kinyume na serikali ambayo iko kwenye madaraka sahihi ya CCM watakuwa wanaingia mtaani kwa minajili ya maandamano.
Kwa kutumia mitandao ya kijamii. Tukielimishana kwa namna hiyo tutakuwa lakini kikubwa tuzingatie mafundisho ya dini pia, yatuhamasishe tuweze kuwa salama, kwa sababu hakuna dini yoyote hapa duniani inayohamasisha vurugu, zote zinahamasisha amani. Lakini la mwisho.
Sasa mpango mzima ambao ameusema huyu polisi wetu hapa alikuwa ni ile anashauri watu ya kwamba kamwe kabisa wasijiingize kwenye uchochezi wa vita ama wasijiingize kwenye vita kwa njia yoyote ile, ambapo amezungumza kitu cha maana na amezungumza kitu sahihi kabisa ambacho mimi pia nampongeza hapa leo. Na vile vile pia kuna jambo lingine ambalo ameliongezea hapa ambalo amesema kwamba hakuna dini yoyote hapa duniani ambayo inaruhusiwa kushawishi ama kukubaliana na mchafuko wa aina yoyote ama kuchafua amani kwa njia yoyote ile, ambapo it's true as well pia ya kwamba pia mimi nakubaliana naye ya kwamba hakuna dini yoyote, siyo ya Kikristo, si ya Kiislamu, si ya Kibuddhism, wala siyo ya wale ambao hawana dini pia vile vile. Hakuna yoyote ambaye anaweza kushawishi ama hakuna yoyote ambaye anafundishwa kwenye dini yake ya kwamba ashawishi wengine ili mradi waweze kufanya vurugu ili walete ile ambayo itaonekana kutokuwa na amani nchini. Lakini nataka kuzungumza kitu kimoja hapa, ambapo mpango mzima ambao umeandaliwa ile tarehe 29 na kile chama cha Chadema ama wafuasi wa chama cha Chadema ama wale ambao ni wazalendo wa nchi ya Tanzania ambao walikuwa wamepanga kuandamana kwa minajili ya kukataa ule utawala ambao unaendelezwa nchini hapa na Mama Samia Suluhu Hassan, walikuwa wamesema kwamba ikifikiapo tarehe 29 tutatoka kwa minajili ya maandamano, bali hawakusema ya kwamba endapo itafika tarehe 29 basi tutaleta vurugu nchini. Hakuna mahali ambapo nishasikia mtu akisema kwamba tutaenda eka vurugu nchini ama tutafanya vurugu tarehe 29, lakini kitu ambacho wanasema ni kwamba tutafanya maandamano tarehe 29. So nikaona isiwe kesi, tujifunze jambo moja hapa. Aidha nitakuwa najifunza mimi ama utakuwa unajifunza wewe ama tutakuwa tunajifunza sote ama tutakuwa tunamfunza mwingine ambaye hana ufahamu. Sasa nimekuja hapa nikaanza kujiuliza ni nini maana ya maandamano ama maandamano inamaanisha nini? Kwa mujibu wa kamusi ama kwa mujibu wa Google nitasema ama ChatGPT, maandamano inamaanisha nini? Mtu akisema tunaenda maandamano anamaanisha nini? That's what I wanted today to learn. So nini maana ya maandamano? Maandamano ni mkusanyiko wa watu wanaotembea au kukusanyika kwa pamoja. Maandamano ni mkusanyiko wa watu wanaotembea au kukusanyika kwa pamoja ili kuonyesha maoni yao, kudai haki yao au kupinga jambo fulani. Okay, nitarejelea, sitachoka. Maandamano ni mkusanyiko wa watu wanaotembea au kukusanyika kwa pamoja ili kuonyesha maoni yao, kudai haki yao au kupinga jambo fulani. Kwa mfano, nimeelezea hapo. Kwa mfano, sera ya serikali, matokeo ya uchaguzi au hali fulani ya kijamii au kiuchumi. Nitarejelea tena. Kwa mfano, sera ya serikali, Matokeo ya uchaguzi au hali fulani ya kijamii au kiuchumi. Hizi ndio mifano ama hino ndio mifano ambayo imeweza kutolewa hapa, ambapo inaweza fanya watu wakawa wameandamana au wakawa wanaandamana. Kwa ufupi pia akaelezea kwa ufupi. Kwa ufupi inasema nini? Maandamano ni njia ya watu kueleza maoni yao hadharani. That's what means by demonstration. Yani demonstration, it's a way of people to express themselves. Yani wajiexpress, wajieleze ni kitu gani wanachokitaka, ni kitu gani ambacho hawakitaki, ni kitu gani ambacho wanataka kifanyike, ni kitu gani ambacho hawataki kifanyike, ni kitu gani ambacho wanakubaliana nacho na ni kitu gani ambacho hawakubaliani nacho. Mfano ukaendelea kutolewa pia. Aha, tusikuwe wavivu, tusikuwe wavivu, tumalize sote kwa pamoja, usikimbie. Wafanyakazi wanaweza kufanya maandamano kudai mishahara bora. That is one. Second, wanafunzi wanaweza kuandamana kupinga ada kubwa ya shule. Third, wananchi wanaweza kuandamana kuunga mkono au kupinga uamuzi wa serikali. So maana tatu hizi zimeweza kutolewa hapa na huno mtandao wa ChatGPT ambao unatuelezea ni nini maana ya maandamano. Mpaka sasa hivi nafikiri tumeweza kuona maana ya maandamano, na hakuna kabisa kamwe hapa kwenye maana ya maandamano ambayo imeleta sababu ama imetuonyesha kwamba maandamano inamaanisha kwamba watu waweze kutoka, waweze kuuana, waweze kuvujisha damu, waweze kuvunja magorofa, sijui maduka, sijui kufanya biashara zisiende. Hakuna mahali ambayo imeonyesha hivyo hapa. There's nothing ambayo imeweza kuonyesha kitu kama hicho. So ladies and gentlemen, maandamano ni kitu kinafaa kuwa kwa amani. Maandamano ni kitu ambacho kinafaa kiwe, ambacho ni kitu kiko kwenye katiba tayari, na kwa sababu kimewekwa kwenye katiba, hata wale ambao walikileta kwenye katiba pia walijua kwamba ni kitu ambacho ni halali na ni kitu ambacho ni moja wananchi, endapo itakuwa serikali haiwasikizi, basi itabidi wainuke wafanye haya ambayo ni maandamano, ili wapate ile ambayo wanadai ni haki yao ambao hawajaipata ama wanaitafuta lakini hawasijui wataipata wapi. So tumjibu tena huyu jeshi ama huyu askari wetu ambaye alikuwa anatoa kama onyo kwa wazazi ambao watoto wao wanataka kwenda kwa maandamano ama watoto wao wana ushawishi mkubwa ama wanashawishi wengine waweze kujitokeza kwenye maandamano tarehe 29 siku ya uchaguzi. Tumwambie kwamba maandamano ambayo yamepangwa ama maandamano ambayo yatapangwa siku zote wakati wowote ni maandamano ambayo yanastahili kuwa ya amani, that is first, na maandamano pia haimaanishi ni vurugu. Na kazi ya polisi nchini kama tunavyojua ni kuweka amani na kulinda zile ambazo ni mali za mwananchi. Asa, kwa sababu askari na polisi mzima ama jeshi zima la nchi ya Tanzania limepewa ile notice ya kwamba kutakuwa na maandamano tarehe 29, basi kazi yao kubwa hao ni ku make sure ya kwamba wamelinda maisha ya mwananchi aende akapige kura ili atekeleze haki yake ya kidemokrasia. Yule ambaye anania kwenda piga kura aende akapige kura, kwa sababu atakuwa anatekeleza haki yake ya kidemokrasia. Na wale ambao watakuwa kwenye maandamano wafanye maandamano yao kwa amani, wasifanye maandamano yao kwa kuziba yeyote yule ambaye amekuwa ameshawishika na CCM kwenda piga kura, wasimzuie kwenda piga kura. Lakini ni itakuwa mbaya zaidi endapo polisi watasimama na kuzuia maandamano yasiweze kufanyika. Nafikiri polisi watakuwa wamekiuka haki za wale wananchi ambao wanataka kuandamana. Lakini kazi yao kubwa ambayo labda tutawatuma ama kazi yao kubwa ambayo katiba imewatuma kama polisi ama jeshi la nchi ya Tanzania ni ile kwamba wahakikisha kwamba usalama utakuwepo ile siku, na vile vile pia wahakikisha kwamba mali za mwananchi mwingine zitabaki salama kabla ya uchaguzi, siku ya uchaguzi na baada ya uchaguzi, na hakikisha kwamba maisha ya wananchi wote ambao wataandamana pamoja na wale ambao watapiga kura yawe yatakuwa salama chini yao. Na endapo kutakuwa na waandamanaji ambao wataleta vurugu, basi polisi wawashughulikie vilivyo, kwa sababu hao watakuwa wanaleta vurugu na hiyo yao itakuwa sio maandamano.
That's what I want to describe today because last time I brought a certain video here, niko na watu wengi sana walalamika na matusi juu yake wakisema KG unatamani kuwe na vita nchini, KG unatamani hivi na hivi, lakini kwa jina la Mungu haitafanyika. I'm not there. Mimi siko huko. Mimi ni kuwasilisha ile hali ambavyo ipo, na leo tumekuja hapa ili tuje tujifundishe ni nini maana ya maandamano na ni vipi ambavyo watu watajipanga ili kuenda kwenye maandamano. Watu wasisikie kuna maandamano mahali, akili zao ziwabebe kusema kwamba kuna maandamano, kwa hivyo tubebe visu, tubebe mawe, tubebe vile ambavyo tunaviona kwa majirani zetu. Yale maandamano yale hayaitwi maandamano, yale si maandamano. Maandamano ni haya ambayo nimekusomea hapa, ambayo inamaanisha kwamba ni kutoa maoni kwa pamoja ama kuelekeza vile vitu ambavyo twadhani kwamba serikali hawatusikizi. Sasa tunaandamana kwa pamoja, tunashikana kwa pamoja ili sauti yetu iwe moja, ili lengo letu liwe la kumfikia yule ambaye ni kiongozi. Sasa tusome comment ambazo hazitazidi 5 hapa, ambapo wananchi wa Tanzania walikuwa wamekuja kucomment kuhusiana na hili jeshi ama huyu jeshi ambaye alikuwa anazungumzia kuhusu kupeana onyo kwa wazazi ambao watoto wao wana ushawishi kwenye mitandao. Kuna huyu ambaye amekuja hapa akasema kwamba na wewe mpige mama yako usije kutulaumu. Jamaa anatutisha, jamaa anatutisha, amesahau kama kuna kitu JTT tuliyokosa ajira toka 2014. Tupo kitaa na tunataka mabadiliko, tusilaumiane tafadhali. Huyu alikuwa anamaanisha kwamba huyu polisi kitu anachokiongelelea hapa ni kama kutisha Watanzania. Na huyu akasema yeye amechoka maisha tayari kwa sababu toka mwaka wa 2014 hana kazi, yupo amechoka maisha, kwa hivyo polisi ajiandae kwa minajili yake. Nadhani tumeelewana kwa sababu ya tumeelewana ni nini inamaanisha maandamano, kusiwe na vurugu jamanini. Okay. Tena nikikuona na wewe nakula sahani moja mpaka ufe. Ehe. Sasa hino ndo makosa. This is what we call it's not a peaceful demonstration. As we said before, we need peaceful demonstration. And because we need peaceful demonstration, for all those people who are demonstrating just to destroy the peaceful, that out to destroy the peace that is in the country, hatutamani iwe hivyo na hatutaki iwe hivyo. Jamanini, nimesema hapa, nikasema kwamba maandamano haimaanishi vita, maandamano haimaanishi uchochezi wa kutokosa amani ama uchochezi wa kutoleta ile ambayo itakuwa ni kutokuwa na amani nchini. Maandamano ni tofauti kabisa na vile ambavyo huyu anadhania. Hata wewe afande na kushauri, hamisha familia yako usije ukatulaumu, maana siku hiyo hatucheki na yeyote. This is wrong. Hii ni makosa. Nimesema na narejelea, hino ni makosa kwa sababu Watanzania wengi ama vijana wengi wa Tanzania sasa hino wamejipanga na vita ama wamejipanga kwamba siku ya maandamano ni siku ya kuleta vita ama ni siku ya kuvunja magari ambayo yanatembea barabarani, ni siku ya kupiga watu ambao wanaenda piga kura, ama ni siku ambayo itakuwa yani ya maajabu. Lakini tuwakumbushe ya kwamba maandamano haimaanishi hivyo, na endapo yatatokea hayo, basi hayo hayatoitwa maandamano. That will be something else and not maandamano, guys.